Mkutano wa kilele kati ya Marekani na Afrika waendelea mjini Washington. Washirika wa muungano wa kujihami wa NATO wakubali kuongeza bajeti yao ya mwaka 2023. Na takriban watu 22 wamekufa nchini India baada ya kunywa pombe yenye sumu. Habari kamili. Kiev. Urusi imetupilia mbali wito wa serikali ya Ukraine wa kuwepo usitishaji mapigano katika kipindi cha sherehe za Krismasi. Kwa sasa Moscow na Kiev hazishiriki mazungumzo yoyote ya kusitisha mapigano wakati mzozo huo ukikaribia kutimiza miezi 10. Jana Jumatano, mashambulizi ya ndege zisizo na rubani yaliendeshwa kwenye mji mkuu wa Ukraine, Kiev, huku majengo mawili ya serikali yakilengwa. Hata hivyo, kwa kiasi kikubwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine ilifanikiwa kuzuia mashambulizi kadhaa kwa kudungua ndege takriban 13. Kamishna wa haki za binadamu katika bunge la Ukraine, Dmytro Lubinets, amesema watoto wapatao 12,000 wa Ukraine wamepelekwa Urusi tangu kuanza kwa uvamizi huo Februari 24, huku 8,600 kati yao wakiwa walichukuliwa kwa nguvu. Brussels. Nchi wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO wameafikiana kuongeza kwa kiasi kikubwa bajeti yao ya pamoja kwa kuzingatia hali mpya ya kiusalama mashariki mwa Ulaya kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Bajeti ya kiraia ya muungano huo kwa mwaka ujao wa 2023 itaongezwa kwa asilimia 28 hadi kufikia dola bilioni 395. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amepongeza uamuzi huo akisema imeonyesha dhamira madhubuti na ya kiwango cha juu cha nchi wanachama. Aidha, Stoltenberg amesema Marekani na Ulaya wanashirikiana katika muungano wenye nguvu wa NATO ili kuhakikisha usalama wa watu bilioni 1 katika ulimwengu ulio hatarini zaidi.